Tukisonga mbele mtazamaji, ulimwengu unapoadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto msichana, wanafunzi 50 wa kike katika eneobunge la Narok Kaskazini wamenufaika kutokana na msaada wa visodo ili waweze kuzingatia masomo yao. Visodo hivyo, mtazamaji, vilitolewa na chama cha kuhimiza amani huko Narok.
Narok unanuia kumkinga mtoto msichana na kumpa sauti ya kuendeleza ndoto yake. Joshua Ole Kaputa ambaye ni balozi wa amani huko Narok anataka kuwe na juhudi za pamoja baina ya wazazi na wadau katika kuwajenga wasichana kuwa watu wa kutegemewa katika jamii na kuepusha ndoa za mapema.
There are families that cannot afford sanitary towels. In our schools, we've heard of stories where girls have actually been embarrassed because of lack of sanitary towels, and men have been going round and taking advantage of the girls because these girls cannot afford sanitary towels.
Akiunga mkono ujumbe huo, Grace Saningo alisema wasichana wanakabiliwa na changamoto nyingi na hivyo wanapasa kuwa makini wanapopigania haki zao.
County Peace Association, we come out clean and teach them about sex education and also how to take care of themselves during the time when they have their menstrual periods and all that. And also we are teaching them on how to resist early marriages and also female genital mutilation.
Naye Lydia Kishoian ambaye ni mwanafunzi hangeweza kuficha furaha yake akiwapongeza wahisani kwa msaada huo wa visodo.
We have been given sanitary towels, which will help us because maybe there are those who come from a poor background, they cannot manage to get these sanitary towels.